Mbona kila siku for the last 2 weeks sijalala, Diki? Juu yako wewe umeshinda tu ukikuja kwangu. Nashangaa nini unatafuta kwangu?
Mimi the last 2 weeks nimekuja kwako.
The last 2 weeks, Diki, sijalala. Umeshinda ukikuja kwangu.
Mimi Rama, the last time we talked, I think it's one month and a half huko.
Diki, stop lying. Diki, stop lying.
That's the truth.
Stop lying, Diki. Imagine the last 2 weeks, Diki, mimi mwenyewe nimeshinda nikikuona kwa ndoto zangu.
Mimi unaniona kwa ndoto zangu, kwa ndoto zako Rama.
Ndoto zangu mimi sijakuwa nikilala.
Why do you miss me?
No. Nikilala hivi nashtuka tu something is coming. Someone is coming. Usiku nikilala tu hivi nashtuka sauti yako umetokea. But kenye hunishangaza ni moja. Mbona ukujangi ukionyesha sura yako, unakujanga tu ukijifunika na Masai ili nisione sura yako, mbona?
Najifunika na Masai.
Diki, usijifanye ujui.
Ilikuwa ni safari ndefu kabla ifike masaa nikupigia simu. Mimi nilikuwa naona pia mimi mwenyewe ni kama mimi nitazidi. Kulingana na yenye nilijionea hiyo siku. Namuona ndio huyu amenikujia kwa ndoto hivi na nimelala mimi. Nikaamuka nihakikishe kama ni yeye. Simuoni. Maghost zake zikanitokelezea usiku. Akanieleza nikutafute. Una imagine una negotiate na marehemu. Akaniambia Dickson, wewe ndio Dickson.
Mi ndio naitwa Dickson.
Dickson.
Yeah.
Alinieleza mtafute Dickson. Umueleze ukweli wa mane, usishindange mwefiche hii siri. Nikamuuliza sasa mimi Dickson, na sasa Dickson hakuwa kwa hizo shughuli. Nitamueleza kama nani? Akaniambia huyo ndio la kutuma kwake. Jamani bwana. Hey. Na feel kama tu anaweza tokea. Yaani nitisha zaidi sababu ni kitu sijazoea. Sijazoea. Sijazoea hata kidogo.
So what's the secret yenye alikuwa anakuambia? So Scholastica alikuwa gani bibi ya Maxwell wa kwanza wa kitambo? Scholastica Akoth.
Scholastica Akoth alikuwa ni mke wa Maxwell wa kwanza. Hiyo kitu ilinitokea usiku wa jana ni sababu ya Maxwell. Scholastica kunitokelezea, yeye alitolewa kama kafara, mali ipatikane. Umenielewa? Na mimi nikahusika kwa kifo cha ndugu yangu nipate mali. So ni kama kuna kitu kama, ni kama
So hello guys, welcome back at Shiba Mango channel. And guys, as you all know, this is the best online platform that brings you the best and the best piece of umbea. If you are a returning subscriber, guys, continue watching, tuko pamoja nawe na tunakupenda sana. And if you are a newcomer at this channel and you are still watching without subscribing, I guys, just subscribe. Finya your subscription bell, the notification bell to keep ndio ukuwe updated, to keep you posted on every story that has happened or is about to happen on this channel. Guys, as you can see me right on set right now, niko na Kabaka. Kabaka Mutesa called me today in the morning. I don't know ile story anataka kunipatia cause aliniita like it's an emergency. Aliniambia tu kama wewe ndio bwana ya Shiba, just come. Okay, Kabaka. Welcome on set.
Yeah. Majina yangu na waelewa.
Yeah, Kabaka.
Kabaka. So mimi ndio nilikupigia simu.
Yeah, nakumbuka umenipigia simu and last time tulikuja hapa kwako na Shiba ulitufukuza and
No, sio kwa mapenzi yangu. Ni yale yenye napitia kwa maisha. Na by the way uliniambia we ndio bwana Kishibe.
Yeah, mimi naitwa, hata that day nilikuwa nataka nikuje nikuexplain.
Jina.
Naitwa Dickson, mimi naitwa Yeah.
Dickson. Okay. Okay, sasa Nilikuwa nakupigia simu uje tuone kama tunaweza saidiana. Unajua hii dunia ukiwa peke yako hujiwezi. Lazima msaidiane na mwenzako. So kuna hii mambo imekuwa ni siri sana, na nilikuwa nataka nikufichuliwe mwenyewe.
Okay, at first point ukinipigia simu leo asubuhi ulikuwa unakaa uko so terrified ukiniambia there was an emergency.
Yes, of course.
Nini imefanya uniite?
Ni kitu ya kwanza sijalala. Usingizi sijapata. So hey,
Shida ni gani Kabaka?
usiku niliota. My friend, let me tell you. Niliota na niliota na Scholastica na ni marehemu Scholastica kwa ndoto. My friend, mimi sijalala bwana. Sasa Scholastica.
Scholastica. Who is Scholastica?
Scholastica. Hey bwana. Sasa nitakueleza aje. Scholastica ni mke wa Maxwell. Bibi yake Maxwell. Ilikuwa ni safari ndefu kabla ifike masaa kupigia simu. Mimi nilikuwa naona pia mimi mwenyewe ni kama mimi nitazidi. Kulingana na yenye nilijionea hiyo usiku. Namuona ndio huyu amenikujia kwa ndoto hivi na nimelala mimi. Nikaamuka nihakikishe kama ni yeye. Simuoni. Maghost zake zikanitokelezea usiku. Akanieleza nikutafute. Una imagine una negotiate na marehemu. Akaniambia Dickson, wewe ndio Dickson.
Mimi ndio naitwa Dickson.
Dickson.
Yeah.
Alinieleza mtafute Dickson. Umueleze ukweli wa mane. Usishindange mmefiche hii siri. Nikamwambia sasa mimi Dickson, na sasa Dickson hakuwa kwa hizo shughuli. Nitamueleza kama nani? Akaniambia huyo ndio la kutuma kwake. Jamani bwana. Hey.
So Scholastica ndiye alikuambia unitafute.
Scholastica mwenyewe.
Ako hapa saa hii, kwani unamuona?
I feel kama tu anaweza tokea. Yaani alinitisha zaidi sababu ni kitu sijazoea. Sijazoea. Sijazoea hata kidogo.
So what's the secret yenye alikuwa anakuambia? So Scholastica alikuwa gani bibi ya Maxwell wa kwanza wa kitambo? Scholastica Akoth.
Scholastica Akoth alikuwa ni mke wa Maxwell wa kwanza. And what
Ndio kifo chake ndio akufe, umesema ni marehemu.
marehemu.
Kifo chake ndio aweze kukufa. What happened to Scholastica?
Scholastica sisi ndio tunajua kifo cha Scholastica.
Nyinyi ndio mulikuwa involved.
Maxwell.
Maxwell
Unajua kuna wakati Maxwell amekuwa akifanya hii biashara ni kama ya kishetani shetani, unaona? Yaani mtu wa Illuminati. So alimtoa kama kafara,
alimtoa kama sacrifice.
sacrifice.
My director, are you hearing this?
Scholastica. So wakati Maxwell aliendaga Mombasa huko, si ndio alipatiwa mbinu na ujanja wa vile atakuja kutoa kafara apate mali akuwe tajiri.
Yeah.
So alimpea na mke wake Scholastica.
You mean Maxwell, after Maxwell alitoka Mombasa ndio aliweza kukuja.
Maxwell after kutoka Mombasa akaanza kuwa tajiri,
Hapo ndio Maxwell aliweza kukuandika kazi after amekuwa tajiri.
akakuwa tajiri, akaniajiri mimi kama shamba boy wake. Ambapo nilikuwa najua siri yote, yeye ndio mwenye kunieleza, iwe ni siri yangu na yeye.
Yeah.
Sasa Scholastica akanitokelezea, amenieleza nikutafute we mwenyewe, nikuibie siri
Kilichoendelea.
kilichoendelea. So hii mali si ati imetoka tu mahali ati patakatifu, hapana. Hii mali kuna usherati, yani ni mali yani ya kishetani shetani. Naam. So mimi Maxwell akatajirika, akaniandika kazi na nikimfanyia kazi huko ndio nilipata mke wangu ule sasa tuko naye Shiro.
Shiro, mulipatana na Shiro huko kwa Maxwell ukifanya kazi.
Shiro alikuwa pia alikuwa ameajiriwa huko. So tukapendania huko, dakika ya mwisho tukaoana, na kwa hivi sasa tuko pamoja. By the way, tulikosana kidogo, akatoroka kiasi. Nilikueleza last time
Yeah, last time nakumbuka ukiniambia Shiro.
Shiro, na hii shida yote ni sababu ya Shibe.
Shiba ndiye analeta hii maneno yote mkosane na Shiro.
Ajejejeje. Kwanza hiyo jina Shibe sitaki kuisikia hata kidogo,
Lakini unajua to my concern nilisikia, mi nilikuwa najua wewe ndio the real father of Shiba.
hata no no.
Shiba hata sahi mali yako ako terrified.
Babake alikuwa ndugu yangu, babake na babake alikuwa mwenye mali, na kuna vile unajua katika ulimwengu binadamu ni wale wale, hawaridhiki. So ilifika mahali pia mimi nataka pia nikuwe tajiri, you see.
Yeah.
So mambo ya kifo cha babake Shibe, ndugu yangu Mlokozi,
Ndugu yako Mlokozi.
Mlokozi, ndio naijua. Nilikuwa nataka tu nibaki na hiyo mali. Ile kitu nilikuwa after ilikuwa ni mali, ni mrithi, nirithi bibi yake na watoto, niongeze wangu watatu, hao wengine siwajui.
So wewe ndio ulisababisha kifo cha ndugu yako
Ni mimi ndio nibaki na mali.
Mlokozi.
Mlokozi,
Your brother's name was Mlokozi.
Mlokozi Mutesa, babake Shiba.
Baba ya Shiba. Mlokozi Mutesa.
Mimi si babake Shiba and the gang. So ile kitu nilikuwa nakuita nikueleze, and I think hiyo ni siri yangu mimi na wewe Dickson,
Hakuna shida Kabaka.
yenye yanaendelea. Hiyo kitu ilinitokea usiku wa jana ni sababu ya Maxwell Scholastica kunitokelezea. Yeye alitolewa kama kafara, mali ipatikane, unanielewa? Na mimi nikahusika kwa kifo cha ndugu yangu nipate mali. So ni kama kuna kitu kama pepo, yani kutupiwa, yani ona,
Yeah.
yani si mimi, najipata si mimi wa kawaida. By the way, nilikuwa ni for some 20 something years nimekuwa tu sijielewi.
Yeah, naweza kumbuka ndio, hata nakumbuka pale Shiba ndiye aliweza ukaletwa And sijui kama unaweza kumbuka mwanamke alikuwa anaitwa Sharon.
Sharon.
Irene, kwa akili yako Sharon. Cause it was for 23 good years ulikuwaga missing, ulikuwa umepotea.
Exactly.
Nothing for those 23 good years unaweza kumbuka.
Siwezi kumbuka sababu haikuwa mimi, nilikuwa mwingine. Ushawahi tendewa ukawa wewe si wewe, wewe ni kitu kingine. Miaka 23 niko tuko jangwani huko, yani sijielewi. Wanishika Dickson, na dakika ya mwisho hao watoto ndio walikuja kunipata Shiba. Nilikuwa sina fahamu, sikuwa najielewa. Hao ndio walinirudisha nyumbani, na baadaye wakakuja wakakuwa hao sasa ndio sumu tena kwangu. Kwanza hiyo jina
Kwani walikufanyia nini Shiba na akina Zablon?
Sasa mimi hao ndio wamefanya mke wangu akatoroka Shiro. Na nilikueleza hivi, huo mwanamke mimi nampenda kama ulimi na mate, nampenda kama ulimi na mate. Hizi mavazi haya nilikueleza hivi, nitajayavua ile siku Shiro atarudi, na utaniamini. Hiyo ni kiapo nisha hapa.
Na sahi Shiro hujui mali yako.
Sijui mali yako, lakini ashiki, lakini nitampata.
Ukimpigia simu
Niko na uhakika nitampata. Hii shida yote hii ni Shiba.
Kwa hivyo Shiro unampenda sana,
Shiba. I love Shiro. She's my wife. Ulimi na mate.
na mmekuwa mkiishi na Shiro vizuri hata after.
Very well. Sasa hii wakati Shibe simu za zote baba. Hey. Mwanamke ananiuliza tena, kwani mambo yapi tena? Namweleza huyu aniita tu jina baba, ni jina utani. Ai, ataelewa kweli? Ishakuwa ni kama mazoea. Sasa ikafika mahali simu yenyewe hata sichukui. Mke akaona ni kama kuna mchezo, ni kama niko na bibi wa mpango wa kando, na yeye akatoroka. Sasa ndio namtafuta. Namtafuta na imani nitampata.
Kwa hivyo after mulipatana na Shiro, hakuwa anajua kuhusu akina Shiba na akina nani?
Hakuwa anaelewa. Hakuwa anaelewa.
Hakuwa anaelewa mpaka wale watoto wako wengine sita hakuwa anaelewa.
Hapana, hapana. Wakati tu Shiba alianza kunipigia simu, ndio hapo alijulia maneno.
Na sasa hawa watoto wa mmeniambia anaitwaje?
Mlokozi.
Mlokozi, sasa the real father of Shiba.
Naam.
Sasa ule bibi mwingine mwenye ako na watoto wako sita, hatuwezi sikia, hatusikii story zake. What happened to her?
Huyo mambo yake mimi siwezi kueleza, siwezi kueleza yuko wapi hata, sababu sijui kama yuko hai kama alikufa.
And Kabaka, kuna swali lingine bado nilikuwa nataka nikuulize. After Mlokozi died, wewe ndio uliweza kubaki na mali zake pale.
Ndio.
After sasa zile mali ulibaki nazo, what happened between you and Maxwell? Kwa sababu Maxwell ulikuwa unamfanyia kazi, ukapata zile mali. Na mali zote wewe ndio ulikuwa nazo, documents za shamba, maploti za Mlokozi as concerned, wewe ndio ulibaki nazo, uliweza kuzirithi vile unaniambia. What happened na hizo mali zote? Cause nilisikia mulikosana na Maxwell.
Wakati Maxwell after kufanya kisanga hicho cha Scholastica, hapo ndio mambo yangu mimi na yeye ilianza kwenda mrama, na ile mali nilikuwa nimebaki nayo ilikuwa ni mali ya ndugu yangu, na ndio nilitumia kulea watoto wake mpaka mahali niwafikisha, ndio tupatane na Shiro. So Maxwell alikuwa iko, kuna mzungu alikuwa rafiki ya Maxwell sana. As I think huo ndio alikuja akaharibu Maxwell, Na devil's mind. Mambo ya kuhusika na ushirikina. Alikuwa ajita Whitney, James Whitney.
James,
James Whitney. He was a Germany. Alikuwa Mjerumani. And I think yeye ndio alikuja na hiyo opinion ya kuchanganya Maxwell aingilie mambo kama haya. Sababu he was a political broker, lakini alikuwa amekuja kama a tourist. So dakika ya mwisho zile visanga zilitendeka after Whitney kuelekea kwao Ujerumani.
after Whitney alienda sasa Ujerumani sasa.
Ujerumani.
Kwa hivyo kuna vitu aliachia Maxwell na manguvu akamuongezea nguvu other than na zile nguvu Maxwell alikuwa nazo za Mombasa.
Maxwell akamwongeza nguvu. Ndio sasa akamweleza sasa amtoe bibi yake kafara sasa. Ndio sasa apate mali kabisa. Naam.
So Maxwell ndiye after James Whitney alikuja,
James Whitney kakuja, ilikuwa ni kama an exile. Alikuwa ni kama exile ya 3 months. Maxwell kama ameficha Whitney. Na alikuwa tajiri. Na hiyo michezo, hiyo mambo yote hiyo ya kuchukua, ya kwenda Mombasa. Mombasa ni kitu ya kwanza mimi nikashindwa wanaenda kufanya nini. So sikushughulika sana, lakini kuna vile nilikuwa na shuku. Sababu unajua tajiri wako lazima pia saa nyingine ka movement unaangalia unaona kuna change fulani. So venye alienda Mombasani kurudi, hakurudi akiwa Maxwell wa kawaida. Na bana.
kwa hivyo
Alirudi akiwa Maxwell amebadilika. Naam.
na hapo ndiye alianza kukugeuka juu bado alikuwa anatamani mpaka ile mali ulirithi ya ndugu yako.
So Maxwell alikuwa anataka pia vile anaweza niangamiza. Sababu ile mali nilikuwa nimerithi ya ndugu yangu. Alikuwa anajaribu venye anaweza niangamiza. Wakati nilikuja nikashuku huyu mtu ako na nia. Hapo ndio tulikosania na Maxwell. Ilibidi mimi mwenyewe nimuondokee. Sababu alikuwa aniangamize sababu ile mali. Sasa ndio unaona hayo mapepo haya yananikuja usiku jana. Scholastica. Na nimekuibia siri. Hiyo ni siri yangu na wewe.
Kwa hivyo Scholastica alikutokea akakwambia unitafute uniambie hayo maneno,
Kwa ndoto. Kwa ndoto.
na akasema ikuwe siri yangu mimi na wewe.
Kwa ndoto.
This is getting worse.
Kwa ndoto.
Scholastica Akoth, Mlokozi Mutesa. New terms and new words are arising each and every time. I don't understand. The questions, the answers are coming to be revealed. So, Kabaka, what else happened after wewe na Shiro mulitoka kule kwa Maxwell, after mmefall in love ndio mtoke huko? Anakuongelesha.
Scholastica.
Were you and Scholastica so close? Ulikuwa unamjua vizuri Scholastica?
Sikuwa namuelewa vizuri vile. Lakini alikuwa bibi ya tajiri yangu. So hata hii mambo ya kuja kupotea ilikuwa ni ikuwa ya kawaida. Ikuwa kawaida. Ikuwa kawaida.
Au kuelewa? Kwa hivyo we na kifo cha Scholastica Akoth, we hukuhusika, you are not there.
I was there.
You are there. Maneno ni mengi lakini muda ndio mchache. Guys, we have so much to hear, but the time is so less. So guys, let's Just wait for the revelation about Scholastica Akoth. If Kabaka indeed what he is saying is the truth, I don't understand. But I'm yet to get the answers. Na vile nimewaambia guys, maneno ni mengi lakini muda ndio mchache. Wait for the part 2 of the revelation, because guys, I think it's getting too late. And if this was your first time watching at Shiba Mango channel, please guys, don't forget to like the video, comment hapo chini kwa comment section, share this video, and guys, do not forget to subscribe. Subscribe guys, and if you are a newcomer to this channel, a returning subscriber, keep watching to keep notified on the next episode.